Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tunakuja katika darsa kama inavyosema habari juu kwamba malizana na adui yako. Vipi utamalizana na adui yako? Inapotokea mwanadamu umefanyiwa uadui wa kutosha sana, umestahimili vya kutosha, maudhi, visa, vitimbi vimefika tamati, lakini isiwe uadui eti mtu kakuibia tu kanda mbili, ah bana, mimi nina maadui, nimeibiwa kanda mbili. Ah, huo upuuzi sasa. Ah, huo sio uadui ndugu yangu. We, au umekwenda msikitini mtu kakubadilishia viatu tayari, oh, nimechoka. Ah, huo sio uadui, sawa? Sio adui eti wewe na jirani yako, jirani kazidi mguu mmoja wa mpaka, useme ah, bwana jirani yangu bwana nifanyia uadui sana. Huo sio uadui. Tunapozungumza uadui ni yule mtu ambaye anakutengenezea visa na vituko vizito vinavyohatarisha na kupoteza furaha ya maisha yako, ima raha ya wewe kuwepo uraiani inaondoka, ima imekusababishia maradhi na makesi mbalimbali, kiasi kwamba inafika hatua gereza lipo jirani na wewe kwa ajili ya visa na vituko anavyokufanyia. Uadui wa kila aina, kwamba huna furaha na maisha yako, basi huyu adui ndio wa kumalizana naye. Na kumalizana naye sio maana yake uchukue silaha kwenda kumdhuru, si hivyo, bali nini ufanye? Jambo la kwanza, nyumbani kwako hakikisha unafuga kuku, na kama hufugi kuku, kanunue kuku kisha uweze kuishi naye huyo kuku japo kwa siku 3, akiwa ni milki yako. Utasikia mwingine waganga kuku hao. Ah, una haraka, punguza pressure, pupa. Cha kufanya, ukishampata huyo kuku unaye nyumbani kwako au unafuga, utatafuta haba, mbegu, punje, pisi 61, 61, sita moja, 61, ngano, sio unga, zile mbegu haba, ha? Punje punje za ngano 61. Utasikia, je, nikinunua robo? Ah, wewe ukinunua robo ya kwako hiyo, zinazotakiwa ni 61. Malizana na adui yako. Utachukua punje moja ya ngano, utaisomea alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab fa ila rabbika farghab. Taweka chini, naweka chini. Nachukua punje nyingine, alam nashraha laka sadraka wa wada'na anka wizraka alladhi anqadha dhahraka wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab ila rabbika farghab. Naipuliza, naweka chini, nachukua nyingine mpaka unamaliza zile 61. Ukishamaliza kuzisomea zile ngano 61, utasoma duaul madhluma. Duaul madhluma, Allahumma malika almulki tu'ti almulka man tasha wa tanzi'u almulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahar tuliju an-nahara fi al-layl tukhriju al-hayya min al-mayyit tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisabi.
61. Alafu mwambie Mwenyezi Mungu, fulani ndio adui yangu ya Rabbi, mimi sio hakimu. Mwenyezi Mungu, mimi sio hakimu, hakimu ni wewe. Mimi sikwambii umfanye nini, ila huyu adui yangu huyu alionifanyia yanatosha. Mwenyezi Mungu nakuachia wewe. Alafu arushie zile ngano wale kuku waweze kula. Wakishakula basi tutakaa na yule kuku kwa muda kama mwezi, miezi miwili mitatu, mwaka, siku yoyote utamchinja sikukuu wako bwana. Alafu huyo adui yako wewe umemaliza, yaliyobaki mwachie Mungu. Sasa sio useme mbona sasa ndio anazidi kunenepa. Huwezi jua, anaweza kuwa ananenepa nje lakini ndani hamna kitu, kama mbuyu. Kwa hiyo sasa hayo yatakayojiri hapo mwachie Allah. Wewe kazi yako umemaliza, umekwisha malizana na adui yako. Yanayojiri mwachie Allah, wala usimpangie Mwenyezi Mungu hukumu kwamba umfanyie vino na vino. Mwachie Mwenyezi Mungu. Biidhnillahi karim. Kama bado huja subscribe, usiache kusubscribe, share, like, sambaza ujumbe kwa wengine waweze kufika, ili watu tumalizane na adui zetu. Unaweza ukaniita Hakimu Ljinni, Chief Nusura El Majid, Mwarabu wa Goba, Salala Umani ndo nyumbani. Niseme wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.